Ni msiba mkubwa kwa muziki wa Afrika kutokana na kifo cha msanii wa Uganda Moze Radio ambaye amefariki asubuhi ya leo tarehe 1 mwezi wa pili. Mastaa mbalimbali wa East Africa wametuma salamu zao za rambirambi, lakini sio wa Afrika Mashariki peke yake. Wasanii wakubwa wengine wa Afrika wameonyesha kusikitishwa sana na msiba huu, akiwemo Wizkid ambaye amepost picha ya Moze na kuandika, "Rest in paradise my brother Radio, speechless, love you forever star, nothing can ever be the same, my superstar lives forever." Lakini pia katika hiyo post ya Wizkid, miongoni mwa watu ambao wamekomenti ni pamoja na Davido ambaye ameweka love emoji ya love pamoja na emoji ya kulia. Kwa hiyo yeye pia ametoa salamu zake za rambirambi kwa aina hiyo. Na mwingine ni Peter Okoye wa P-Square ambaye ameandika, "My heart goes out to the entire Ssekibogo family and Ugandan music lovers and fans. Just heard about the passing of Moze Radio. RIP bro, you were a man of great talent and you will be missed. Hashtag RIP Radio, Moze Radio." Alikuwa anamchukulia kama msanii ambaye alikuwa na kipaji na kwamba mashabiki watamkosa sana. Mwingine ni Rude Boy P-Square ambaye ameandika RIP Radio, Ugandan best vocalist. Na mwingine ambaye kimemuuma sana kifo hiki ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee katika albamu yake Money Mondays kuna wimbo ambao amewashirikisha Radio and Weasel ambao unaitwa Scratch My Back. Sasa amefika, yuko Lagos, Nigeria, ambako amekwenda ku promote album yake Money Mondays. Amefika tu ndo akawa amefahamu history na akawa amepost akaandika, "Just got off the plane to this news," kwamba nimefika tu, ameshuka ndani ya ndege na nikapata habari hii. "I promised you I would come to see you, but I guess heaven couldn't wait," kwamba nilikuahidi kwamba ningekuja kukuona, lakini ndio hivyo kwamba mbingu haikuweza kusubiri. "Love always brother, rest in eternal peace. My condolences go out to Weasel Manizo, my sister Lilian Mbabazi, and the whole Radio and Weasel family. Thank you for blessing us with your gift, legend. Hashtag scratch my back. We had so many plans, but God had other plans." Kwamba alikuwa na mipango mingi sana, lakini Mungu alikuwa na mipango mingine. Kama unavyojua ni kwamba huu ni wimbo ambao unapendwa pia katika album ya Vanessa. Bila shaka mipango ya kufanya video yake ilikuwa iko. Kwa upande mwingine, uongozi wa Radio and Weasel umetoa tangazo kuhusiana na kifo hiki, msiba huu, official announcement. Kupitia Instagram ameandika, "The King Radio is dead. The management of Radio and Weasel regrets to announce the passing of Moses Ssekibogo Nakintije alias Radio today, 1st February 2018 at 6 a.m., yani saa 12 asubuhi. Na akasema kwamba msiba uko nyumbani kwake ambapo ni Makindye. Vile vile kesho Ijumaa kutakuwa kuna misa katika kanisa la Rubaga Cathedral, na vile vile umati ama umma, mashabiki watapata fursa ya kuaga mwili wake kesho hiyo saa 10 jioni katika Uganda National Theatre, na mazishi yatafanyika katika kijiji chake cha Kaga na Kawuka katika wilaya ya Wakiso. Kwa hiyo kesho ndo kutakuwa kuna misa, lakini pia mashabiki watapata fursa ya kuaga mwili wake hiyo kesho, alafu atazikwa katika kijiji kinachoitwa Kaga huko na Kawuka katika wilaya iitwayo Wakiso. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.